Matukio ya ajali yanayowaacha wengi wakiwa wamefariki inapoendelea kuongezeka.
Mheshimiwa Waziri wa Lands, niko na Mheshimiwa Consolata.
Waziri wa Afya kaunti ya Machakos Daniel Yumbya amewataka maafisa usalama kutoleta miili ya wafu waliofariki katika kaunti zinazopakana na kaunti ya Machakos katika hifadhi ya hospitali ya Machakos.
Gavana ametoa amri, amesema kuanzia next week Friday polisi sasa wanaweza kuleta mili, lakini iwe ni ile mili, narudia, iwe ni ile mili imeokotwa katika kaunti ya Machakos. Narudia, iwe ni ile mili imeokotwa katika kaunti ya Machakos. Kama mili imeokotwa katika kaunti zile zingine, ni vizuri wapeleke huko huko ili angalau tuweze kupata nafasi katika mochari yetu.
Yumbya akiongeza kuwa hifadhi ya miili ya Machakos Level 5 ina nafasi ya miili 24, huku akiwataka wanaopiga siasa duni kuasi kupiga siasa kuhusu hospitali ya rufaa ya Level 5.
Siku hata moja mochari ya Machakos Level 5 ishafungwa. Kama jinsi ambavyo mabarabara yanatengenezwa, ukitengeneza chemba hiki na mmeona ni chambers kadhaa, mafundi wakiwa upande huu, tunaweka mili upande ule mwingine. Na hivyo basi ningependa kusema kwamba polisi ndio nilikuwa nimewasimamisha. Nikasema badala ya kuleta mili kujaza kwa mochari yetu capacity ya 2024, nikasema ya kwamba polisi wakipata mili wapeleke kwingineko.
Many things we can politic with, kama affordable housing, kuna mambo mingi, hata mambo ya climate change, mambo ya barabara, lakini mambo ya afya ningeliomba kabisa tujitoe kwa siasa ya mambo ya afya.
Health is very sensitive. We do not want to play around with the health. It is a matter that Her Excellency takes very dear to her heart, and that's why we've come here. And najua tukisikiza gavana wetu vile amekuwa anaongea, hii mwaka inakuja tunaenda kuweka bajeti ya kuweka funeral home moja hapa na ile ingine ile side ya hospitali ya Matuu.
Upande wake mwakilishi wadi Vincent Mutie, ambaye ndiye mwenyekiti wa kamiti ya kuangalia mambo ya afya kaunti ya Machakos, akisema kuwa watazidi kufanya kazi yao ya kupiga msasa serikali ya kaunti, na ikiwa kuna mmoja aliye na malalamishi kuhusu hospitali hiyo ya rufaa wayalete kwa kamiti hiyo.
We as the Committee of Health are ready to listen to you and to take the necessary actions to ensure that your grievances are heard. Politics we leave to politicians. Of course, I am a politician, but at an important stage like this, it is not necessary to create anxiety among the people. We continue to work in collaboration with the department. We do our oversight, and strictly for that matter. We do not compromise on our standards of oversight, and we are not about to compromise our standards of oversight. But in any case, the best way to do oversight is at the assembly.
We will play our oversight role.
Vitu zote tumeona zinafanya vizuri, MOG inafanya. Kwa hivyo viongozi, hata kama ni siasa, tutoe siasa kwa health. Kuna area zingine zenye tunaweza tumia kupiga siasa.
Anthony Muthiani, Undugu TV.